Yohana 3:3-6. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia.
amini amini nakuambia,
Sasa sikiliza, haya yalikuwa ni mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemo, na haya mazungumzo inaonyesha Nikodemo kiasi gani alikuwa haelewi kuhusu habari ya ubatizo wa maji mengi. Sasa Yesu akawa anajaribu kuendelea kumwelekeza ili aweze kuelewa habari ya ubatizo wa maji mengi. Endelea kusoma hapo. Anasema
amini amini nakuambia,
amini amini nakwambia Nikodemo,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni.
hawezi kuuona ufalme wa. Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akamwambia Yesu,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
hapo ndipo unaponichanganya Yesu. Nawezaje kuzaliwa mimi nikiwa hivi ni mzee alafu nizaliwe tena?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili?
Hivi nikiwa na mandevu, hivi nikiwa na mandevu naweza nikazama tena nikaingia kwenye tumbo la mama yangu nikazaliwa tena?
Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu Nikodemo, amini amini nakwambia Nikodemo,
amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji, yani maji mengi, na kwa Roho Mtakatifu,
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
kamwe hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Sasa muona jamani, kumbe kuna uwezekano mkubwa hata kama ni mtakatifu, upo kwenye kanisa la malumalu, upo kwenye kanisa kubwa, sijui upo kwa mtume au kwa nabii, lakini kama hujabatizwa kwenye maji mengi, kuna uwezekano wa kutokwenda mbinguni. Hapo Mungu si anasema, Yesu si anasema, anamwambia Nikodemo hapo kwamba pasipo kubatizwa katika maji na katika Roho Mtakatifu haiwezekani kuingia ufalme nini?
Amina. Wa mbinguni
Haiwezekani. Haiwezekani. Hata kama ulikuwa ni mtakatifu sana, hujatimiza haki yote na ya Mungu.
ya Bwana.
Yaani usipindishe maneno au usipindishe maandiko matakatifu. Ole wake mwenye kuongeza na ole wake mwenye kupunguza. Kuna uwezekano mkubwa kama unasali mahali popote, na kama hujabatizwa kwenye maji mengi, wakakudanganya kwamba hapa sisi hata tusipobatizwa sawa tu, amradi upo kwa nabii, amradi upo kwa mtume, amradi upo sijui kwa prophet, amradi upo sijui kwa nani. Aha. Po kutimiza haki ya Mungu kuna uwezekano wa kutokwenda mbinguni kabisa.
Amina.
Ndio unakuta Nikodemo hakumuelewa Yesu. Akamwambia, we Yesu, nimekuja kwako ninataka nijiulize. Akauliza swali, Yesu anamjibu kwamba inawezekaneje sasa? Anamwambia, yani inawezekaneje sasa mtu mzima kama mimi na mandevu haya niko hivi niende nikabatili, yani nizaliwe tena mara ya pili kwenye, nitazaliweje kwenye tumbo la mama yangu? Naambia, sikiliza nikwambie mtu usipo kwanza, anamwambia amini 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 nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili never, mbingu haiwezi kufanya nini? Hata kama upo kwenye kanisa linapigwa sijui yani kubwa namna gani, yani nakwambia huwezi kuingia mbinguni. Yaani hayo sio maneno ya Pastor Nyundo, ni maneno ya jamani, nisaidie, ni maneno ya
Ya Mungu. Ya Mungu.
yaani mimi sipondi dini ya mtu wala sisemi, yaani nasema maandiko matakatifu yanayosema. Yaani Yesu anamwambia Nikodemo, yaani haiwezekani kuingia wapi kama hutafanya nini?
Mbinguni kama utabatizwa.
Yaani hapo hakuna kubembelezwa, hakuna sijui kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hapo ni kukwambia ukweli, na ukweli siku zote ni gharama. Ukweli unauma, ukweli unakwangua, ukweli unauma.
Amen.
Lakini haina namna, kwa sababu tumekubali kusema kweli, lazima tukwambie, pasipo ubatizo wa maji mengi hakuna ufalme wa mbinguni. Yawezekana ni kiongozi na kiongozi na kanisani, unavaa na joho kabisa, lakini pasipo ubatizo wa maji mengi hakuna ufalme wa mbinguni utakaoingia.
Amina.
Biblia inasema sisi wachungaji na mitume na manabii na maaskofu tutadaiwa kwa sababu tunawazuia watu kuwaambia ukweli, kwa sababu tukiwaambia ukweli watu watakimbia kanisa, wataondoka madhehebu yetu, wataacha madhehebu yatakuwa hayana watu. Lakini ni heri tuwaambie watu ukweli, tuseme watu ukweli, tuwaambie jamani, mimi Siwezi mimi kama mchungaji wenu sitabatizwa kwenye maji mengi, lakini mimi nataka niwaambie njia ya kweli ni ya kubatizwa kwenye maji mengi. Hata mimi kama sitaenda kubatizwa kwenye maji, waambie watu wabatizwe ili Yesu anapokuja awachukue, twende pamoja tukamlaki Yesu mawinguni. Haleluya! Injili kama hizi watu hawazitaki kwa sababu zinachoma mioyo, zinalalula, yaani zinachana mioyo. Sasa ukweli halisi, yaani sisi wachungaji na manabii, mitume na maaskofu tutadaiwa. Tunaogopa kuwaeleza watu ukweli kwa sababu watu watatukimbia. Ole wangu mimi niliyeijua kweli sikuisema. Ole wangu mimi ambayo nilijua kwamba ubatizo, yaani iko hivi, sikiza mtu wa Mungu. Kuna mtu unaweza ukafanyiwa sala toba hapa pap. Bwana Yesu, Bwana Yesu anakuja, umefanyiwa sala toba pap hapa. Hapa ukafa, unaenda mbinguni hata kama hujabatizwa. Unanielewa? Yaani hapa umefanyiwa sala toba pi pa, umekufa. Unaenda mbinguni. Kwa nini? Unaenda kwa sababu hujui, ulikuwa yani wewe ndio umempokea Yesu na ndio umekufa. Ulikuwa yani haujui chochote kinachoendelea sasa mbele ya safari. Lakini wewe umehubiriwa na kuhubiriwa. Kuna wakati sio kuhubiriwa, umesikia hata na mitaani. Yaani unatakiwa uwe Tomaso kwa mambo mengine. Unatakiwa uwe Tomaso. Biblia inasema zichunguzeni hizo na yachunguzeni hayo mafundisho yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Nikodemo anabishana na Yesu, lakini mwafaka anaambiwa mtu asipobatizwa kwa maji na asipobatizwa kwa Roho ni vigumu kabisa kwenda mbinguni. Ni vigumu. Ni vigumu. Sasa lazima tufundishe kwa mkazo huu ili watu watamani hata leo wakadumbukizwe wapelekwe Yordani. Msifundishe kawaida kawaida kwamba maji ni maji. Hata maji ya kwenye kisufuria ni maji, hata maji ya kwenye kijiko ni maji, hata maji ya kwenye kiatu ukimwagia tu hivi yanatosha. Swala inatakiwa uzame. Biblia inasema habari ya kuzika utu wa kale. Haijalishi kama kwenye kiatu kama hichi unaweza ukazama, uzame. Haijalishi kwenye kikombe unatakiwa uzame kabisa, usionekane. Haijalishi kwenye kijiko, kama una uwezo wa kuzama mle kwenye kijiko uzama, sio kumwagie juu. Sijui kwenye sufuria una uwezo wa kuzama kwenye zama kwenye sufuria. Kama kwenye pipa, jina la Bwana libarikiwe. Mungu hajazuia kwamba eti hata kwenye pipa batiza, ingia humo. Hey, wengine anajitetea, nipe mic. Wengine anajitetea, nipe mic. Wengine anajitetea, sijui jamani, huku hakuna maji mengi. We, nyie, kuna mtu anaishi bila maji? Kuna mtu anaishi bila maji? Esther, shika vizuri wewe kamera. We, kuna watu wanajitetea. Jamani, mchungaji, huku hakuna maji mengi. Shika vizuri, iweke vizuri. Kuna wengine wanajitetea. Huku sisi hatuna maji mengi, hatuwezi kubatiza, maji huku tunayo machache. Nye, kuna mtu anaweza kaishi bila kunywa maji? Unaoga nini sasa? Mnapikia nini? Sasa unasemaje hakuna maji? Maarifa kichwani, chimba hata hapo hivi, chimba, kachoteni maji na punda sijui na ng'ombe, wekeni hapo turubai. Alafu watu, niliona mtu mmoja anabatiza hivyo. Maji kule ni ukame wa maji. Akaenda akachukua, akanania, akanunua turubai, akafunga huku huku ni akafunga huku ng'ambo, alafu akatengeneza shimo hapo. Watu wakawa anaingia pale anazamisha pale. Wanazama kabisa. Maarifa mutwe. Maarifa mutwe. Unasemaje hakuna maji? Wakati unakunywa maji, unaoga maji. Hamna cha kujitetea.